Baada ya Harmonize kutangaza show ambayo itafanyika Zanzibar lakini na Mwanza pia, baadhi ya mashabiki walitoa comment kwamba hawatokuwepo kwenye show. Kwa hiyo Harmonize amewajibu kupitia Insta story ambayo ameshare video akiliongelea swala hilo, akisema kwamba hawezi kuumia au kuchukulia vibaya watu wote ambao wanasema hawatohudhuria kwenye show yake au hawatoingia kwenye show yake, kwa sababu wanachokiamini kila mmoja na namna ambavyo anafanya maamuzi yake, aweza akaingilia maamuzi ya mtu yoyote. Lakini akaenda mbali na kusema mashabiki ndio watu waliomleta kwenye muziki, tatua alizochora ni kwa sababu ya mashabiki, na kila kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi ni kwa sababu ya mashabiki, maana yeye alikuwa na ndoto ya kuwa mcheza mpira. Sasa ambao walimfanya kuingia kwenye muziki ni mashabiki, na ndio ambao wanasababisha kila kitu ambacho anakifanya leo, ni wao ndio ambao wamemfanya awe Harmonize. Akadai pia hakuna mapromota au hakuna sponsors ambao wanaweza wakatoa pesa nyingi ili wasanii waendelee kufanya kazi zao kama kawaida, kama zile ambazo wanapewa na serikali wakati wa kampeni na mambo mengine. Kaonyesha kwamba promoters wakubwa ni serikali, government, ambayo ndio ambayo inatoa kiasi kikubwa cha fedha kinachoweza kuendesha muziki wao kama kufanya video kali na mambo mengine.